Mtazamaji, nao jamii ya Kipsigis na wawakilishi wadi katika kaunti ya Kericho wametoa onyo kwa vijana kutoandamana, wakisema kuwa maandamano yaliyofanyika siku ya Jumanne hayakuwa ya amani bali ni uharibifu wa mali ya wananchi. Vijana hao wametakiwa kuwa waangalifu ili wasitumiwe na baadhi ya viongozi kuleta vurugu. Haya yanajiri baada ya vijana kuharibu toroli ya chama cha UDA wakati wa maandamano. Aidha, vijana wametakiwa kudumisha amani.
Sisi tunasema wa vijana ambayo wanaharibu mali ya wenyewe, wanaharibu biashara, hatukubaliani na wao kama sisi watu kama watu ya Kericho. Mnaelewa? Tunasema sisi kama watu ya Kericho tunasema hatukubali kuharibu mali ya umma.
Wale wenye wana demonstrate, people demonstrating and saying Ruto must go. We want to tell you that Ruto must go on developing this country and not must go home.
Na baadhi ya wakazi wa Nandi wamewataka viongozi wa eneo hilo kumheshimu Rais William Ruto. Wakazi hao wamesema kuwa japo wananchi wana haki ya kuandamana kushinikiza uongozi bora, wampe nafasi Rais Ruto kutekeleza ahadi alizotoa kwa raia. Aidha, wamewataka waandamanaji kukubali kufanya mazungumzo na Rais Ruto ili kutatua masuala ibuka.
Tumesikia matusi yenye mnamwambia, tunashindwa. Mtu ako na mtoto na anaongelesha president kama mtoto yake. Hiyo ni ukweli kabisa. Maneno ya bill, tulisikia maneno ya bill. President amesema kama ni bill, wacheni mimi wacheni nisisaini hiyo bill tena. Mbona amekataa asisaini hiyo bill? Lakini muko na mambo ingine, muko na kiini ingine yenye hatuelewi ni nini, mpaka mnasema apanduke kwa kiketi.
Ushuru ni lazima, ushuru ni lazima. Hata kila mtu ambaye ametoka nyumba kwake amefanya budget yake asubuhi na ametoa ushuru, ametoa kwa mtoto yake, ametoa kwa kaunti na hata ametoa kwa marafiki.
Hakuna kutarauliwa president mwenye amechaguliwa Kenya.
Kabisa, hapo kabisa.
Tunakataa. Tumekataa mambo kama haya. Tuheshimiane kwa sababu Mheshimiwa Rais aliomba kura Kenya mzima.
Kabisa.
Na tunajua, unajua hao wanafanya wanafikiri ati pengine Ruto atakosa kura. Wala watu wanaandamana tunajua ni ya mwingine si wake. Sisi tuko na ile kura tutampigia tu.
Ruto ni mtoto yetu na Ruto tunampenda Ruto. Ruto alikuwa ameleta uchumi mpaka imekuja juu. Lakini saa hii mnataka kuharibu irudi chini tena. Korokoro tulikuwa nanunua shilingi 200. Sukari tulikuwa nanunua shilingi 230. Saa hii ni shilingi ngapi? Wacha niulize Wakenya wote. Ni shilingi ngapi?
100.
Alafu wanataka nini? Pengine hata wangevumilia ingerudi mpaka hata 80 penye ilikuwa.